Elizabeth Mutuku kwenye meza ya lugha ya ishara. Yupo Roda Nyamai, unawasiliana nasi kwa 22047. Mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika moja kwa moja. Ni kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au shilingi 500,000 pesa taslim baada ya kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi ya shilingi bilioni 1.4. Gavana huyo hata hivyo amepewa marufuku ya kutofika afisini kwa muda wa siku 60 pamoja na masharti mengine 18.
Baada ya kulala korokoroni usiku wa kuamkia leo, Gavana Natembeya sasa amepata afueni ya muda baada ya mahakama kuridhia ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana.
Wherefore, this court reaches a conclusion that the state has failed to present compelling reasons to deny the first accused bail on bond.
We have a concurrent custody of the office of the governor, so that we do not leave any doubts that may lead to the fruits of a poisonous tree.
Na katika kile kilichojiri kama tamu chungu kwa gavana huyo, mahakama imemzuia kuingia afisini kwake kwa muda wa siku 60 ili kuondoa hila katika uchunguzi.
The first accused is prevented from going to his office at the county headquarters for a period of 60 days running from today.
That office is his office, and unless it has a branch, Your Honor, then it means for 2 months the governor is not able to work.
Pamoja na hayo, mahakama imemwekea Natembeya masharti mengine 14 ya kuachiliwa kwa dhamana, kama vile kutosafiri nje ya nchi isipokuwa kwa idhini ya mahakama na pia kutozungumzia kesi hiyo hadharani. Gavana huyo wa muhula wa kwanza anadaiwa kutumia wadhifa wake kama gavana kujipatia kitita cha shilingi bilioni 1.4 kwa njia ya zawadi kutoka kwa kampuni zilizofanya biashara na kaunti ya Trans Nzoia kati ya Januari mwaka 2023 na Aprili 2024. Gavana huyo amekanusha madai yote dhidi yake. Huku hayo yakijiri, baadhi ya wakazi wa Trans Nzoia walijitokeza kushiriki maandamano ya kupinga kufikishwa mahakamani kwa Natembeya. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.